A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, leo insha Allah taala ningelipenda kuanza nani darasa letu la kuzungumzia au kutaja aqwali za wanawachuoni wa ahlu sunnati wal jamaa juu itanzihi Allahi taala anil makani wal jiha, juu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika pahala na upande. Na tutaanza biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala kuiangalia kauli ya kwanza kabisa, kauli ya Sayyiduna Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wardah, al-khalifatu al-awwal, ambaye ni khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye alisema neno radhiyallahu ta'ala anhu wardah ya kwamba al-ajzu an daraki al-idrak idrakun wal-bahthu an dhatihi kufrun wa ishrak. Maneno haya aliyasema radhiyallahu ta'ala anhu wardah baada ya kuulizwa na makafiri, kaifa arafta rabbak au kaifa arafta Allah, ulimjuaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi ulimtambua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Siddiq akawaambia, araftu rabbi bi rabbi falawla rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kwa kuwa Mola wangu nataka nimjue, na lau si Mola wangu nataka nimjue nisingalimjua. Anawaambia sababu ya mimi kumjua Mwenyezi Mungu ni Mungu ataka nimjue, maana biaunillah, kwa msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falaula rabbi ma araftu rabbi, lau si Mola wangu nisingalimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakamwambia ndio, tunajua kwamba umemjua Mola wako, Mungu amekusaidia, unataka umjue. Nataka ujue umemjua kwa kaifia gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu walimuuliza ni makafiri wa yataqiduna alkayfiyya fi haqqi Allah, au wanaitakidi kaifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wanataka yeye wajibiwe namna gani, kaifia gani wamemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawaambia al-ajzu an daraki al-idrak idrak, kushinda kutambua hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walbahthu an dhatihi kufrun wa ishrak, ama kufanya utafiti na kupekua kutaka kujua hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko ni kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingia kwenye kumshirikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Alimamu Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda, ambaye ni khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni ufunguo na insha Allah taala yanakuja ni mazuri zaidi kuhusiana na aqwali za wanachuoni ala tanzihi llahi subhanahu wa ta'ala. Tukwambia karibuni ili kuenda sambamba katika vipindi vyetu kuzungumzia aqwali za wanachuoni kuhusiana na tanzihi llahi subhanahu wa ta'ala, ili ujue wanachuoni hawa wamezungumza kuhusiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu bila mahala upande ni nani na nani na nini wadhifa wao na walikuwa wanaishi katika karne ngapi katika wanachuoni hao, ili uamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakaswa na wanachuoni mbalimbali kuhusiana na wewe kuwa yupo bila mahala wala upande. Na hii ndio itikadi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ndio itikadi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.